Naam, katika viwanja vya Railway Njoro, mashindano ya Moshi FM Sodo Bingwa League Season 1 2022 ambayo yanaletwa kwenu na Betika yameendelea, na mchezo wa kwanza ulikuwa unawakutanisha Benghazi na Reggae Boys, na mwisho wa siku tunashuhudia dakika 60 zikiwanufaisha Reggae Boys ambao wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Mbele yangu yuko Victor Moshi ambaye yeye ni nahodha wa Reggae Boys. Victor, hali ya mchezo ilikuwaje?
Kwanza nipende kumshukuru Mungu, tumemaliza mechi salama. Ametujalia tumeshinda. Tuliwaahidi mashabiki wetu tutawapa furaha kwenye mechi inayofuata, na hichi ndo tulichokifanya na tunawaahidi kuendelea kufanya tunachokifanya.
Mchezo wa kwanza mlipoteza na watu wakawa wamepoteza imani mbele yenu. Leo mmekuja kucheza na Benghazi ambao mchezo wa kwanza walishinda na performance yao ilikuwa kubwa kwelikweli, mnapata matokeo. Nini ambacho mmekifanya hadi kuhakikisha mnapata matokeo haya?
Cha msingi ni mazoezi, watu kuzoeana na kutengeneza formation nzuri ambayo tunaweza tukapata ushindi, na ndo alichokifanya kocha. Na hii hapa imetusaidia kwa mchezo huu, tumepata ushindi na tunaahidi mashabiki wetu kuendelea kufanya hivi hivi, waendelee kupata furaha.
Game ya pili mnacheza Peku, bila shaka tayari mmeshazoea sasa.
Sasa hivi ni kawaida, uwanja tumeuzoea, mazingira tumeyazoea kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyo ni Victor Moshi, nahodha wa klabu ya Reggae Boys ambao wao wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia niko na nahodha wa Benghazi. Jina lako nani?
Selemani Athmani.
Selemani, mchezo wa kwanza mlishinda, mchezo wa pili mnapoteza. Shida imekuwa wapi?
Hakukuwa na shida, ila tulitengeneza nafasi nyingi, ni umakini tu wa umaliziaji, ndio maana tumepoteza mchezo wa leo.
Game yenu ya kwanza mliperform vizuri kweli kweli na watu wakaanza kuwatolea jicho la tofauti, lakini leo naona mlikuwa mmepoteana kabisa. Wapi ambapo kidogo mmeona mkupaweka sawa sawa?
Nadhani kwanza tulipata red card ya mapema mno, kwa hiyo ikatulazimu tuanze kudefense zaidi. Wakati huo tukitafuta goli la kusawazisha huku tuna defense. Kwa hiyo kipindi cha pili nadhani tulikuja tukacheza vizuri, ila bahati tu haikuwa kwetu yani.
Vipi, umeshazoea sasa hali ya mchezo wenyewe?
Tunaenda tukizoea, kwa kuwa ni mchezo mgeni kwetu, ila namshukuru Mungu tunaenda tukizoea.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, tumemaliza mahojiano na wachezaji wa timu zote mbili ambao ni manahodha, na mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Njoro United na Green Eagle. Endelea kututazama, endelea kutufuatilia, tuko hapa hapa Moshi FM Sodo Bingwa League Season 1.